Karibu sana Bukoba.
Asante, tumekaribia.
Wa mashabiki wengi sana wameonekana katika uwanja wa ndege wa Bukoba, lakini si hapo tu, maeneo yote ya Bukoba mjini imetamalaki rangi mbili, nyeupe na nyekundu. Hii inaashiria nini kwenye mchezo wenu dhidi ya Kagera Sugar unaopigwa hapo kesho?
Kwanza tuanze kwa kuwashukuru mashabiki wa Simba hapa mkoani Kagera na wilaya hii ya Bukoba kwa ujumla. Mapokezi yao yamekuwa babu kubwa sana, tuseme asanteni sana. Mmetuheshimisha, mmeonyesha bado mnaipenda timu yenu, bado mna matumaini ya timu yenu, bado tuko pamoja licha ya nyakati ngumu ambazo tumepitia, lakini mashabiki wa Simba mkoani Kagera wameonyesha mapenzi makubwa, wameonyesha uvumilivu mkubwa, wameiteka Bukoba kuanzia airport mpaka tunafika hotelini. Wameacha shughuli zao za kuuza senene, za kuuza ndizi, wameamua kuja kuisupport timu yao, kuja kuipokea timu yao. Ni mapenzi makubwa sana, na hiyo ndo sifa kubwa ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ndio mashabiki pekee Tanzania ambao wana love ya kweli na timu yao, haijalishi inapitia kipindi gani. Lakini mapokezi haya makubwa ambayo tumeyapata hapa Bukoba ni deni kubwa kwa wachezaji wetu, ni deni kubwa kwa timu yetu. Tafsiri yake ni kwamba watu wana matumaini na timu yao, kwa hiyo ni jukumu kubwa, na uzuri ni kwamba wachezaji wenyewe wameona namna ambavyo watu wamejitokeza hapa airport. Tafsiri yake ni kwamba watu hawa wanahitaji furaha kesho dhidi ya Kagera Sugar. Wachezaji wameona kile ambacho mashabiki wanakihitaji, kile ambacho mashabiki wanakidai. Can you imagine watu wanafurahia timu kuwasili tu. Je, timu ikishinda itakuwaje? Kwa hiyo niseme tu kwamba kesho kwa amri yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuwafurahisha mashabiki wetu, tunakwenda kuwalipa kile ambacho wamekionyesha kwetu.
Mnakwenda kuwalipa ambacho wamekionyesha kwenu. Nikupe habari tu ambazo zipo hapa mkoani Kagera. Tumezungumza na mwalimu Francis Baraza, mwalimu wa Kagera Sugar, amesema hatosubiri kidonda chenu kipone kwa kuwa mmejeruhiwa na Mbeya City na Mtibwa Sugar, mmeacha alama mbili pale. Hawatosubiri mpone sana, watazidi kutonesha na watapiga pale pale kwenye mshono kama mlishonwa. Ahmed, tahadhari kiasi gani mnayo kwa kuwa umehudhuria mazoezi ya timu lakini pia umeongea na mwalimu?
Kwanza niseme tu kwamba Francis Baraza ni moja kati ya makocha wakubwa sana kwenye ligi yetu Tanzania. Simba Sports tunamheshimu kwa ubora aliokuwa nao, amefanya mengi makubwa akiwa na timu mbalimbali hapa Tanzania. Tahadhari gani ambayo tunaingia nayo? Tunaingia na umakini mkubwa kwenye mchezo wa kesho. Yes, Kagera Sugar ni moja kati ya timu nzuri na wanafahamu namna ya kucheza na timu kubwa, na asilimia kubwa wachezaji wa Kagera Sugar wametoka timu kubwa, kwa hiyo wanafahamu thamani ya mechi hizi, lakini pia wanafahamu pressure ya mechi hizi. Kwa hiyo niseme tu kwamba itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi muhimu, ngumu kweli kweli, lakini sisi ni Simba Sports Club. Hizi mechi ngumu sisi ndo tunazipenda. Tunapenda kucheza mechi ngumu hizi kwa sababu inatuonyesha ukubwa wetu. Mwezi wa pili hapo tuna majukumu ya kimataifa, na kwenda kucheza na RS Berkane, tena kwenda kucheza na Gendarmerie. Kwa hiyo tunapocheza mechi ngumu kama hizi dhidi ya Kagera Sugar, tafsiri yake ni kwamba zinatujenga kiushindani kuelekea michuano ya kimataifa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi ngumu, ni mechi muhimu, lakini mwisho wa siku Simba Sports inapaswa kuonesha ukubwa wake pale ambapo inacheza mechi ngumu. Kwenye mshono wa Francis Baraza ambao anasema anakwenda kupiga, nimkumbushe tu sisi tuna mshono mmoja, wao wana mishono mitano. Kwa hiyo sisi tuna sehemu nyingi za kupiga kwao, nikiwa na maana kwamba wao wamefunga mechi nyingi, wamefungwa mechi tano, sisi moja tu. Kwa hiyo sisi tunafahamu udhaifu mkubwa walokuwa nao kuliko sisi ambao ni mmoja tu ulionekana kwenye mechi dhidi ya Mbeya City.
Ahmed, unajisikiaje pale kila mchezaji ambaye anafanyiwa mahojiano kukizungumzia kikosi cha Simba, wachezaji wa Simba wanakiri kwamba wachezaji wa Simba ni wachezaji watepe, laini, wepesi? Tukimkariri Abdi Banda kutoka mechi ya Mtibwa Sugar, alikiri kusema kwamba mastreka wa Simba si wazito sana, si kama watu ambao wanafikiria, ni mastreka fulani hivi wepesi. Tumezungumza na Hassan Mwaterema ambaye amefunga magoli mawili na kuassist mbili katika michezo miwili iliyopita, naye amekiri hivyo, Inonga ni mtu mwepesi kwake. Inawapa picha gani kwenu? Ni dharau ama changamoto?
Ni changamoto, na hii ndo tafsiri halisi ya ukicheka na nyani utavuna mabua. Ukicheza na Abdi Banda ukishindwa kumfunga ana haki ya kuzungumza chochote. Ili kumnyamazisha na ili kumkumbusha kwamba wewe ni mkubwa, jukumu lako ni kumfunga tu. Tumezipokea salamu zake, tumepokea maneno yake na anawaponza wenzie. Hassan Mwaterema tunamfahamu ni mshambuliaji mzuri, lakini alifunga mbele ya nane hayo magoli aliyofunga. Anakwenda kukutana na Inonga Baka, beki Bora wa ligi ya Kongo, anakwenda kukutana na Josh Onyango, beki bora MVP kutoka Kenya, anakwenda kukutana na Kennedy Juma, moja kati ya mabeki wa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo dakika 90 zitakwenda kudhihirisha Mwaterema ni nani mbele ya wanaume hawa ambao nimekutajia kutoka Simba Sports.
Kwenye mechi mbili bila goli, Simba Sports Club hajapata hata goli moja. Kwenye mechi mbili pia Kagera Sugar amefunga magoli 5. Takwimu hizi zinawapa morali kiasi gani ama zinawapa pressure kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Ni magoli yao wamewafunga hawa ambao wanawamudu. Wanakuja kukutana na Simba Sports, timu ya tofauti sana. Tumefungwa mabao 5 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu. Unaweza kaona ni kwa kiasi gani tuna ukuta mzito, ukuta wa chuma. Hatujafunga mabao kwenye mechi mbili, ni kweli, lakini hii haiondoi ubora wa Meddie Kagere MK14, hii haiondoi ubora wa John Raphael Bocco, hii haiondoi ubora wa Chris Mugalu, haiondoi ubora wa wachezaji wetu wengine wakina Morrison, wakina Sako. Tafsiri yake ni kwamba Simba ni ile ile. Tumepitia kipindi kigumu kwenye mechi mbili, lakini Simba ni ile ile. Simba huwezi kusema imeshuka kwa sababu haijafunga mechi kwenye magoli mawili. Simba ni ile ile. Muda wowote ukikaa vibaya, Bocco anakuadhibu. Muda wowote ukijipindua, Kagera anakuadhibu. Muda wowote ukijipindua, Chris Mugalu anakuadhibu. Ni washambuliaji ambao wanalijua goli, ni washambuliaji ambao wameshafunga zaidi ya magoli 10 kwenye misimu minne iliyopita. Kwa hiyo ni kipindi kigumu, lakini kimeshakwisha. Tunakuja Kaitaba. Kitu kizuri kwa Kaitaba, Kaitaba ni uwanja mzuri ambao unaturuhusu Simba kucheza mpira wetu. Yaani sisi tukija kucheza Kaitaba tunafurahi kama vile tunaenda kucheza Soka City. Yaani tunakwenda kuenjoy mpira wetu na kwenda kuonyesha ubora wetu. Tofauti na kule matopeni tunapata tabu, upige chenga matope, upige chenga maji, shida ilikuwa ni nyingi. Tunakwenda kucheza mpira wetu sasa, ule ubora wetu unakwenda kuonekana Kaitaba. Chama unakwenda kumuona Kaitaba akitoa pasi zake. Sako mikimbio yake unakwenda kuiona Kaitaba. Morrison. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi nyingine kabisa hii ambayo wanasimba wanakwenda kuishuhudia. Ni burudani tosha ambayo tumewaletea wanasimba hapa Bukoba na wataenjoy.
Alama 10 si chache. Ukisema nyingi na maana tunaanzia mbili. Alama 10 si chache na ndizo ambazo anazo anayeongoza ligi hivi sasa Ahmed. Ugumu kiasi gani mnapitia kwenda kumpiku ambaye anaongoza ligi hivi sasa mtani wenu Young Africans?
Ni Tanzania pekee ndipo ambapo watu huwa wanaanza kufurahia ubingwa baada ya raundi 12. Ni Tanzania pekee ambapo watu huwa wanaanza kudiscuss ubingwa baada ya raundi 13. Ni Tanzania pekee. Ndakukumbusha kitu kimoja. Wakati tunacheza ligi ya mabingwa Afrika, tumeenda Kongo tukafungwa goli 5. Tukaenda Cairo tukafungwa goli 5. Watu wakatutoa kabisa kwenye mbio za kuania robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini baadaye kila mmoja alikuja kuona, tukaweza kuovercome, tukaingia robo finali, watufunga goli 5 wakabaki kwao Kongo. Hiyo ndio football. Football ni unamaliza namna gani? Yes, pointi 10 unaweza kusema nyingi, lakini pointi 10 anazo nani? Pointi 10 hizi ingekuwa labda biashara yuko juu pale, tungesema labda huyu mwaka huu amekuja na surprise, kwa sababu kwenye mpira kuna surprise. Lakini as long as pointi 10 ni za Yanga, hatuna mashaka hata kidogo. Amezoea kuongoza. Na hii ni Januari, ligi ni mpaka mwezi wa 6, tuna mechi 18 mbele hapo. Chochote kinaweza kutokea. Hatuna wasiwasi hata kidogo, hatumhofi hata kidogo. Kila mtu ashinde mechi yake, tukutane mwezi wa 6 tukitawazwa mabingwa.
Tumalizie hapa Ahmed, wanasimba wengi wamewapokea na wengi wana imani kwamba mmekuja na zawadi ya ushindi kwao. Zungumza nao wanasimba wanaoishi hapa Bukoba, mimi mikoa ya jirani, lakini hata Watanzania wote ambao wanashabikia Simba.
Kwanza nirudie kwa kusema tena, asanteni sana mashabiki wa Simba wa Kagera. Mmetuonyesha upendo mkubwa, mmetuonyesha thamani kubwa, mmetuheshimisha. Na hii ndio Simba. Simba popote ambapo inafika, lazima ipokelewe na watu wake. Sehemu pekee tu ambapo Simba anaweza kapita isipokelewe na watu wake labda makaburini, kwa sababu maiti hawezi kuamka. Lakini kwenye viumbe hai popote, Simba akipita lazima watu wake wadionyeshe. Unashuhudia hii leo Bukoba imesimama, kila mtu akishangilia Simba, na hiyo ndio Simba, na ndio tofauti ya timu kubwa na timu nyingine. Kwa hiyo tuwashukuru sana mashabiki wa Simba Bukoba, tunasema asanteni sana kwa upendo wenu, mmetimiza majukumu yenu, yaliyobaki ni yetu sasa kama timu. Kesho Kaitaba tunawaahidi kwa amri yake Mwenyezi Mungu tutawafurahisha.
Shukrani sana.
Asante.
Oh, in! Wow.